Haya mavazi ambayo yamekuja sasa hivi ambayo nilikuwa nayazungumzia, mavazi ya Christmas, Mr. Pashwa.
Ile 3D T-shirt.
3D T-shirt. Those are Masonic spiritual hidden messengers. Hizo sio mavazi tu, zimetumwa to make sure that a certain process is completed in Africa. Vijana wa kila aina, wasichana wa kila aina, mpaka na wazee wenye wamejiconfuse, unawapata wamevaa 3D T-shirt ambayo imechorwa mnyama, zingine zimechorwa maandishi makubwa makubwa. Yale maandishi yako na significant. Wale wanyama ambao wamechorwa pale wako na significant. Na hizi nguo usiku kwenye giza, zingine ukizishikilia hivi na uangalie kwa umbali, huyo mnyama anaonekana katika giza. Now, the Masonic companies zimegundua kwamba they need to create more souls, they need to win more spirits, they need to attract more people in their culture. Wengi baada ya kuvaa hizi manguo, kuna tamaa fulani za kimwili zinawapanda, kuna roho fulani za kinyama zinawaingia. Wengine unapata a very straight person, mwanaume vizuri, anaanza kufikiria kukulwa kama mwanamke. Mwanamke anaanza kufikiria kutumika na mwanamke mwenzake. The spirit that has been instilled in them by these Masonic companies, they are in a mission, and everything that is in a mission, the mission must be completed. So is it 3D T-shirt? They are symbols and messengers of Masonic companies. And they are going.
Hello, karibu tena kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV. Leo tumetembelewa na mgeni ambaye hii sura nadhani umeionaona sana kwenye hii channel. Leo pia ametutembelea, ningependa tu aweze kureact kwa mambo ambayo yanaendelea. Kuna visanga tumeziona pale from different towns hapa Kenya on a Christmas day. Kuna aina ya mavazi ambayo imeleta controversies sana. Kwa hivyo ningependa spiritualist the Wise Man aweze kutuelezea hayo mavazi labda yana nini. Karibu sana Wise Man kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV.
Thank you so much, Mr. Pashwa. I'm so delighted to be here once again to steal or to instill knowledge and wisdom in the minds and lives of those who are viewing this video. Maybe I can start by saying I want to congratulate that old mama who is trending right now, who is also my fellow spiritualist, for the fight she's facing right now.
Oh, the mama who is talking about Odinga's family.
Odinga's family. Yes.
Okay.
I really want to tell her, don't give up. Keep pushing. Keep fighting.
Okay.
It is going to bear fruits.
Do you think kuna kaukweli kwenye hiyo story?
Not do you think. The whole story this mama is giving out is none other than the truth. She's trying to fight some people possessed with certain powers.
Okay.
You know, this mama is spiritualist like me by nature. I've been with her several times, tukisaidiana vitu kadhaa, tukienda kuombea nchi, tukifanyia vitu hapa na pale. And of late she's trending, doing some 1, 2, 3 content over here and there to fight for the children of Jaramogi Oginga Odinga who have been forgotten. Na ambao mali zao zimechukuliwa na generation ya Raila Odinga. So I want to tell you, mama, whenever you're watching me, keep fighting for your former husband's children who have been forgotten. One day.
Okay.
One day. And I want to warn those who are planning to kill her, because right now, some people are plotting her death.
Okay.
Yeah. In the world of spirit, you can see. Some people are plotting her death.
Oh, they want to eliminate her.
Yeah, they want to eliminate her. They're trying to find, and they're going to send youths, like 4 youths, to eliminate her.
Okay.
They will try to make something like a setup for her.
And I want to warn them, try it. Try it. And for the first time, people are going to see the unity of the spiritualists coming together to fight for the soul of the one of them. You know, one thing, spiritualists, if you are connected to each other, there's no way someone can attack you and I'm seated here just watching. I must fight for you because we are in the same category and we are serving the same person. We are serving the same spirits. We are dedicated to it. And I want to sound a warning to anybody who is plotting something evil against that mama. Try it. For the first time, you're going to see a calamity that has never happened. For the first time, mtaona mambo ya ajabu sana.
Okay.
Ya ajabu sana. Leave Margaret alone. Margaret is fighting for the lives of those children of Jaramogi Oginga Odinga who have been forgotten. And because she was among the wives, you see, yesterday, in a spiritual vision, I was directed to go and watch Ramogi TV. And when I just opened the TV, I saw some people from Raila Odinga's family in Ramogi TV speaking evil about Margaret, lying in the eyes of Kenyans. The videos are there. When you go to Ramogi TV, you are going to watch those videos. Lying in the eyes of Kenyans about this woman called Margaret.
Jabalo.
You see, Margaret Jabalo was among the wives of Jaramogi Oginga Odinga. That is a reality. It is not a tale. It is a reality.
Okay.
She was the younger wife. Even in her compound, there's a house which was constructed by Jaramogi. This woman, she's the one who carried the first money that Jaramogi Oginga Odinga came with it from Europe. This woman, being among the wives of Jaramogi Oginga Odinga, she was the youngest. And at that moment, she was married to two men, a white man and Jaramogi Oginga Odinga. And Jaramogi Oginga Odinga was satisfied with that because this white man was helping him when he was in prison. That's why she was the first lady in Kenya to get married to two men. Wachana hii.
And they were agreeing, the two men. They did not fight.
Yeah, the two men Agreed. Because when Jaramogi Oginga Odinga was in prison, this lady felt in love with a white man. When Jaramogi Oginga Odinga came out of the prison, wakati alikutana na huyu this lady, akamwambia, "I'm married." Then Jaramogi confronted the white man and told him, "Why have you married my wife? I can never let her go. She is all I have. She is my precious woman." Then this white man said, "No problem, we can share." Then Jaramogi accepted to share this Margaret with the white man. They traveled across Africa. They traveled in different continents, doing different things. And this woman, yeye ndio alisaidia hawa wakina Ruth Odinga pakubwa sana. I'm speaking from anger because yesterday I watched a certain video pale kwenye Ramogi TV. It was live and I was so upset na hawa watoto. In fact, one of the daughters of Raila who was speaking on Ramogi TV yesterday alikuwa ananyonywa makamasi na huyu mama because Alikuwa na makamasi mingi na hiyo makamasi ikuwa ya kuvurutika, so this woman had to suck the makamasi with his mouth ndio itoke.
When she was young.
And can you imagine this lady anakuja anasema, "We don't know if Jaramogi Oginga Odinga had another wife. We only know the three wives." I want to sound a warning to that family, to those people who are in Ramogi TV yesterday.
Don't play with spiritualist. You are playing with fire. And whenever you are playing with fire, it will burn you down. Don't play with fire. When you see a woman cooking chapati and the frying pan has turned into reddish, don't take your hand and put it there. Because the serious here, the matter here is very serious. And wewe pale unapeleka ujinga yako kwa Ramogi TV kuenda kusema vitu za uongo. In a spiritual world, we can see all the truth that is being said here. And you are there to say lies when this mama was there fighting for you, was there helping you, was there for your grandfather. Then another woman comes in, she plots her death, she plots on how she can take all the properties from this Margaret, and Margaret anabaki hapo tu. Now Margaret kule mahali penye anaishi, hiyo ni jina ya stage yake. Jina ya hiyo stage ni jina ya huyo Margaret. She's a prominent person. She has worked under many people. Now I want to tell people, don't joke with the frying pan. Itakuchoma. That's my message to the Raila's, Odinga's family.
Regarding that matter.
Let the rights of those Margaret is fighting for be given. Na hakuna kitu kubwa wanapigania, Mr. Pashwa. Ni mambo tu na kugawanya.
Mambo na mali.
Mambo na mali. And I'm so pissed off with James Orengo. I'm so pissed off with James Orengo. He is seeing everything that is happening. He is there listening, but he's not even responding. When he was the person who wrote the will of Mzee. I'm speaking from an out view of a spiritual world. We can see it. Jaramogi when he was a youth signing for nani, Orengo when he was a youth signing the documents za mzee. But this lady, huyu mwenye anataka mali yote ikuwe yake, this lady mwenye haezi peana ticket za chama mpaka wampatie kakitu, tell her to try me. Wachana na Margaret. Margaret ako na huruma. Mimi, I don't. Mimi, sincerely speaking, even if you go and ask Margaret, do you know that young man who is speaking? She will tell you that young man is a spiritualist. And it's not like me. He can do you harm anytime. Mimi nitakuendea mlimani 6 hours na mtasikia breaking news kwa maruninga. Don't joke with me. Now, the main thing that brought me here on media, it is not even that story that I've given.
Oh, that was just a by the way.
That was just a by the way, keeping our viewers in touch so that wasiboeke. Now, my good viewers, I believe you guys have celebrated Christmas well. And Christmas has already ended.
First of all, do you personally, do you believe in Christmas?
I don't believe in Christmas. Christmas is not biblical.
Why?
Christmas was set by pagans. Christmas is a festival which was dated by pagans on 14th century. There are certain group of pagans who came together and they decided they need to have their date of idling, their date of celebrating, their date of giving sacrifices, their date of taking the spirits of many people through things like clothes, nails, hairstyles, fashion, brands. So it was introduced, Christmas was introduced in 14th century. In 13th century there was nothing like hiyo vitu ya Christmas. Hakukuwa na kitu. Na you know pagans, they are idlers who sits idle-minded. They don't have anything constructive to do. Now they come up and decide things to do. Some of them, they could decide they want to make a date for alcohol, to make a date for them to go and party. The things like Disco Matanga was also part of the things that was introduced by these pagans in the 14th century. And their style of Disco Matanga was totally different from today. And majorly, in every century from 14th century, They have been having a target of that generation. Like right now, the most targeted generation in this concluded Christmas or Christmas festive was the Gen Zs.
Okay.
Because the Gen Zs have a certain spirit in them that is driving them very fast. Therefore, they needed somebody who can also control their spirit in another world. You see, Gen Zs are people who, when you tell them, "I'm sacking you because you are incompetence," they will tell you, "At what time are you sacking me? What time are you sacking me?"
Okay.
Or "I'm sacking you right now, it's okay." Then they pick their bag and they go. Gen Z is that type of a person who can see this is my mother's age mate, but they still seduce that person. Anasema, "Hapana, hii ni mali safi."
Yes. So they
Gen Z anaona tu huyu ni babu yangu. Anasema, "Hapana, huyu ni sugar daddy. Lazima nimpatie."
Okay.
Now, this Christmas was majorly targeted to Gen Zs. And whenever you will see any person past Gen Z doing what they did in this Christmas festive, they were agents of Masonic, Freemason, and certain groups that are targeting the spirit of young people. Now, Mr. Pashwa, what is Christmas and what does it entail? You see, Santa Claus. That one, what is the meaning of Santa Claus? Where did it derive from? Santa Claus. It is not biblical. It is not something to joke around with. Santa Claus is a satanic symbol. It's a satanic name. Claus. What is a Claus? Mr. Pashwa, you are educated.
Santa Claus. I just don't know about it. I just know of Santa Claus or Father Christmas.
Nothing like Father Christmas. So these things are satanic, majorly. Okay, it's a festive, which many people don't understand its origin. It is a festive, like people celebrate the birth of Jesus Christ. Was Jesus born in 25th?
It's not recorded anywhere.
It is not.
The exact date is not
And let me tell you, Jesus was not born in 25th.
Okay.
Yes.
When was he born?
People start celebrating on 24th. Wanasema hiyo ndio wakati Maria alikuwa wapi? Alikuwa na labor. Then the whole festive goes from 24th, 25th, 26th. So this means, do you know the significance of 26th in our December calendar?
Is it not Boxing Day?
It is Boxing Day. What is boxing?
Okay.
What is boxing? I want to ask, tuulizane tu pole pole. What is boxing? Let me speak like Oburu Odinga.
For me, if you ask me, You see, on Christmas Day, people receive gifts.
Yes.
Eh? So that day should be unboxing day, where people are now unboxing and seeing the gifts, checking.
But it is Boxing Day.
Boxing.
And most of the bad things happens in between 24th, 25th and 26th. 26th, most people die in silent deaths.
Okay.
Some people get injured on 26th because major events do happen on 26th. Boxing Day. So mmetoka kwa kuzaliwa kwa Yesu, mnaingia kwa siku ya kupigana, Boxing Day.
Okay.
How does it make sense? Why is white man still controlling us up to date?
That's why the Ethiopians have their own calendar.
True. They are the true Africans.
Yes.
Why do we find it hard to evade all these cultures which were introduced to us by the white person, Mr. Pashwa? You saw in this Christmas, let us not talk about this Christmas first.
Tuongelee hizo Christmas zingine. Girls had a certain style of fashion and they were referred to girlfriends to boda bodas.
Yeah, those skirts.
The skirts.
The floral skimpy skirts.
Floral. They were floral skimpy skirts that girls could wear, and they were so tight, attracting. They had a lot of flowers, attracting. They were not only attracting the eyes of people, those who are the spirits attracted to certain people, and walikuwa na referred to as the girlfriends of the boda boda guys. Why? Yesterday, today is 27th. The other day, 25th. Umeona kitu imetrend na si Kenya peke yake. People, everybody, including Mosiria, Geoffrey Mosiria, including Demo wa Facebook, those are agents. That's why I told you, whenever you will see a name or somebody who is older than being called a Gen Z, that person is an agent. They had the same code of dressing. Not that they don't have good suits to wear. Not that they can't get something plain to celebrate the Christmas with. But because the spirit that was revolving around the world, looking for the power of the young youths, the attraction they needed. These spirits are so powerful, Mr. Pashwa. Therefore, lazima watafute nguvu za vijana ambao ni wadogo. So that the spirits can work more efficiently. Sasa unaona wamevaa manguo zimechorwa cartoon. Okay, mimi sina shida na cartoon, but we are in Africa. Was it necessary cartoon ikuwe mzungu? No, guys, I want you to look at this issue slowly and carefully. You remember those cartoons zilikuwa zinaitwa Tom and Jerry? Tom and Jerry used to entertain a lot during those days. And they had a lot of things that attracted people to watch. And some of the things in Tom and Jerry's video, they were Masonic. That is why the t-shirt, hizi t-shirt, hizi 3D t-shirt ambazo watu wamecelebrate nazo Christmas. Ngojea utajionea, Mr. Pashwa. Roho ya unyama. Roho ya unyama imeingia ndani ya vijana. You see, the current youths wako na nguvu. Even the Masonic knows that kwamba hii generation iko na nguvu and they can do anything. They can do anything. Wamekuja na hizi nguo it looks like fashion, but it is not fashion. Let me tell you, Mr. Pashwa, nilikuwa nafundisha watu juzi nikawaambia spirits sio lazima usukumiwe. Spirit can be inherited through different ways. Nyayo za mtu, mavazi ya mtu, chakula ambacho anakula mtu, salamu, viatu, mahali penye umekaa hapo ukiondoka tu hivi na mwingine akae pale, if that person ako in the third world, ile ya kutumia jicho la tatu, that person can easily grab your spirit and mess with it. Now this company has realized that hii Christmas we have to introduce a new fashion. Wanakuja na katuni ya mzungu kwa nguo mbele ama nyuma. Na hizi nguo, they are oversized. Most of these clothes are oversized.
So being oversized is also symbolic, eh?
Spirit ya watu imekuwa converted into an animal image ambayo imewekwa kwenye hizi manguo, na hiyo animal image inasukuma watu in many, many problems. Utapata kwamba watu wanaanza kukosa utu, wanakuwa na roho ya unyama. The animal that it is drawn in the clothes sio picha tu ya mnyama. Sio picha tu. These people, these companies, most of these companies are from Masonic. You see, sio mimi mwanzilishi wa haya maneno.
That every good things wanasemanga ni za nani? Za shetani. You remember the story of heaven when the Satan was there being a very, very, very good choir master. Kulikuwa na nini kule? It is believed that shetani alikuwa mwanakwaya hatari sana kule mbinguni. Na during his time in heaven akiwa mwanakwaya, so most of the sifa ambazo zilikuwa zinaenda kule mbinguni, wale wageni wanaingia mbinguni, according to the story, mythical story ambayo tulisikia, ni kwamba wageni wakiingia mbinguni, Mungu anapata sifa kidogo kumshinda nani? Shetani. Wanasema, "Ah, mashallah, huyu naye ni mwimbaji hatari sana." Mpaka wengine wakaanza kusema, "Basi wewe ndio unafaa ufanye nini? Uabudiwe." Na wakati walisema tu ni wewe unafaa kuabudiwa, ndio walikosea maneno. In fact, shetani hata kuwa mbaya, ni hao waliweka ubaya ndani ya shetani. Kwa sababu kwa nini walimwambia ni yeye nafaa aabudiwe? Kwa nini walimwambia hivyo? Baada ya kuambia shetani ni wewe unafaa uabudiwe kwa sababu wewe ni mwanakwaya hatari, soloist. Shetani alikuwa anashika mic. Mimi sijui, hii maneno ni mythical story ambayo tunaongea. Walikuwa wanasema kwamba alikuwa na sauti telezi, sauti nyororo, sauti ambayo unasikia wakina dada, wakina Beyonce, sijui wakina nani wakiimba. Akishika mic anafanya kazi safi. Sasa ile kiburi cha sifa kumwendea yeye kikafanya Mungu kusema, "Hapana, huku ni kwangu and we can never have competition. I'll give you a space." Hakumpatia duniani. God gave Satan the free space, not earth, the free space. Na mzungu akakaa chini akasema, "Hapana, kwa nini sisi tunachora Yesu? Kwa nini vitu vizuri vyote vifanane?" Akaamua achore Yesu kwa picha yake yeye mwenyewe kama mzungu, na akaamua achore shetani kwa picha ya Mwafrika. Ndiposa siku hizi every dark thing, it is a symbol of Africanism. Tairi ya gari, kwa nini haingeundwa ikuwe hata blue, ikuwe hata pink? Hiyo si kitu tu normal, it is spiritual, Masonic, na hizo vitu zote vilikuwa combined na vika make a decision to make sure that a black man is not being recognized by all means. Tairi ya gari black, sole ya kiatu black. Ukipata ile ambayo ni red, haiwezi kanyaga kwa mchanga, inatembelea kwa red carpet. Why? Ukipata sole ambayo ni color tofauti, it is not allowed kutembea kwa matope. Kutembelea wapi? Hiyo ni ya red carpet, hiyo ni royal, hiyo ni mahali pa kutembelea, mahali ambako kunaheshimika. That is an idea of a white man demeaning the black people. Now wakasema kwamba vitu vizuri vyote ni vya nani? Vya ibilisi shetani. Pombe wakasema ni ya shetani. Miziki za watu ambao wanavuma wakasema ni ya shetani. Watu mashuhuri, wanasiasa mashuhuri ambao wako na pesa wakasema ni ya shetani. Pesa zenyewe wanasema ni za nani? Za shetani. Sasa Mr. Pashwa, the Bible says clearly that God is the provider. Hivi Mungu akikupatia namna ya kuwa na pesa mingi, tena unakuwa wa shetani? Haya mavazi ambayo yamekuja sasa hivi, ambayo nilikuwa nayazungumzia, mavazi ya Christmas, Mr. Pashwa.
Ile 3D T-shirt.
3D T-shirt. Those are Masonic spiritual hidden messengers. Hizo sio mavazi tu, zimetumwa to make sure that a certain process is completed in Africa. Vijana wa kila aina, wasichana wa kila aina, mpaka na wazee wenye wamejiconfuse, unawapata wamevaa 3D T-shirt ambayo imechorwa mnyama, zingine zimechorwa maandishi makubwa makubwa. Yale maandishi yako na significant. Wale wanyama ambao wamechorwa pale wako na significant. Na hizi nguo usiku kwenye giza, zingine ukizishikilia hivi na uangalie kwa umbali, huyo mnyama anaonekana katika giza. Now, the Masonic companies zimegundua kwamba they need to create more souls, they need to win more spirits, they need to attract more people In their culture. Wengi baada ya kuvaa hizi manguo, kuna tamaa fulani za kimwili zinawapanda, kuna roho fulani za kinyama zinawaingia. Wengine unapata a very straight person, mwanaume vizuri, anaanza kufikiria kukulwa kama mwanamke. Mwanamke anaanza kufikiria kutumika na mwanamke mwenzake. The spirit that has been instilled in them by these Masonic companies, they are in a mission, and everything that is in a mission, the mission must be completed. So is it 3D t-shirt? They are symbols and messengers of Masonic companies. And they are going to win the souls of the innocent people. Kuivaa tu ni signature umesign kwamba mimi Zadok Thomas baada ya kuvaa hii 3D nimekubali kukuwa miongoni mwa the spirit za Masonic. Nimekubali kuingia, si umeingia ndani ya hiyo t-shirt? Nimekubali kuingia katika kikundi chenyu. Ndiposa let me tell you, saizi hamtaona madhara ya hizo manguo, but trust me you, kuanzia tarehe 29, Mr. Pashwa, andika chini. Kuanzia tarehe ngapi? 29 mwezi huu wa Disemba mpaka tarehe 14 mwezi wa Januari. I want you to record something. Kwanza tarehe 1, avoid by all means kuvaa hizo t-shirt za 3D. Najua mwenye kampuni watasema, oh, mbona unapiga kampuni zetu vita? Why can't you print something that is pure without those cartoons za wazungu?
Or a Bible verse.
Or a Bible verse. Mbona msifanye hivyo? Tuandikie Jeremiah 3, 3:6 pale kwa nguo. Tuandikie mtume wa nani, tuandikie hapo kitabu cha Waibrania 2:2. Mbona unatuwekea cartoon za mzungu?
Ama Quran.
Mbona? Ziko na masikio. Masikio jameni, hiyo masikio umeiona mnyama na masikio kubwa namna hiyo? Hata sungura. Does it have such ears? Macho. Those eyes are symbols of Freemason. Masonic. Anachora kitu iko na macho kama hii mkono hivi. Masikio imetoka huku imekuja mpaka huku. Alafu mwili ni kadogo. The power of the spirit. I know many people wanaenda kunikejeli. Wengine watasema oh, but before you write anything stupid, ebu angalia huyo mtu mwenye unataka kukejeli kwanza. Kwa sababu among the 100 people nikiokota tu comment moja na nichukue majina yake kamili na niseme let me use this as an example na nimtengeneze kidogo kwa vitu zangu pale, itakuwa funzo dunia mzima. Itakuwa funzo katika dunia mzima. The fashions that has been introduced today, be very careful with what you wear. Be very careful with what you eat. Be very careful na hizo sherehe mnaenda. Not kila sherehe huendwa. Sio kila sherehe hupigwa. Kama huna kitu ya kufanya, nenda go and watch football. Ingia pale uwanjani, ona mchezo wa mpira pale. Ingia pale kwenye runinga, ona mpira wa TV. Leo Chelsea wanacheza, Man City wanacheza. Be busy, chukua simu yako, watch something. During this festive, Mr. Pashwa, nimekuambia Christmas is not biblical. Ni sherehe ambayo ilianzishwa in 14th century na ilianzishwa na pagans.
Okay. Pagans ni watu ambao hawapendi.
Hawana dini.
Alafu wanaleta kitu ambacho Wakristo wanapenda.
Yes. In fact, they will introduce something that brings more idleness. Tarehe 25. Hata wewe ukiambiwa enda kazini utaenda?
Yeah, kuna dini actually zinapinga.
Yes.
Kama SDA, Seventh Day Adventist.
I'm not an SDA member, but I'm against this thing called the 25th celebration of December. Ni siku ya kuidle tu. Kwenda sijui mnaenda kukutana wapi, mnaenda kufanya nini vijana. Na let me tell you Mr. Pashwa. Juzi vijana wadogo wamekulana kama watu wazima. Vijana wadogo wamefanya uchafu wa sexual activity kama watu wazima. Wanavuta bangi Anachukua kasichana, wanaenda kwenye room kule, hey, I'm telling you, kuanzia tarehe 29, kama uko na mtoto na ako na nguo ya 3D na umeona hii video, mwambie usilete upumbavu kwa nyumba yangu. Na kama wako inspired na wakina Demu wa Facebook, wako inspired na wakina Mosiria, mwambie enda uishi na wao. Usilete upumbavu na ukumanyoko kwangu. Hii nyumba ni nyumba ya mtu ambaye anaelewa spiritual life ni nini. We must protect our children. Gen Z, I'm talking to you. Gen Z, I'm talking to you. Mimi niko katika umri wenyu ya uGen Z, lakini fungukeni macho. Mnatumika na hamuoni. Gen Z mnatumika. Gen Z mnatumika vibaya. Katika masiku kadhaa ambazo ziliweza kupita, you were so very active, Gen Z. Tuliwaona mkiwa very active kwa demonstration, kuharibu vitu za watu, kuiba vitu za watu. Gen Z, we saw you, mlikuwa very active. Lakini katika by election yenye ilipita, we were shocked, including me. Sikuona the movement ya Gen Z with any impact. Hakuna hata Gen Z mmoja mlieka kwa kiti. There was no Gen Z impact, even one. Mnatumika vibaya Gen Z, mnatumika vibaya sana. Now you should start thinking about your tomorrow life. Your parents has already created their generations who you are. Now talk about your own generations, Gen Z. Wewe unataka uzae watoto aina gani? Unataka kizazi chako cha kesho kiwe namna gani? Unataka watoto wako kuwa wanatembea na panti kwa njia? Hicho ndio kizazi unataka kuguza? I'm asking you, Gen Z who are listening to this video, is that the kind of generation you want to grow up? People don't respect other people's properties. People don't respect their elders. Kijana mdogo wa miaka 20 unaenda kulala na mama wa miaka 47. Ni makosa makubwa. Hii spirit ya huyu mama imelala na wazee mpaka imechoka. Wewe unakuja kuinherit wazee ambao wengine wameshakufa wako makaburini. Unasumbukana, huna kazi, hujui tatizo ni nini. Kumbe wewe mwenyewe umejifunga. Umejifunga wewe mwenyewe. I'm talking to you Gen Z ambao mnanisikiliza. I don't know the kind of reaction mnaenda kutengeneza, but I'm telling you, ni wakati wa kufunguka. Let us not speak through distraction only, kwa sababu we are very good in distracting things. We are very good in destroying things. We are very good in arguing. We are very good when it comes to matters ya opposition, kupinga kitu. Is that the kind of life you want to live? Nawauliza nyinyi vijana na wasichana wadogo ambao mnanitazama. Nawauliza nyinyi, I'm asking you. Na watu watakufa vibaya, watu watakufa vibaya sana. Watu watakufa vibaya, watu watakufa vibaya sana. Kitambo nikiwa mdogo, matanga ilikuwa inatokea kwa mji mzima. Matanga ni moja baada hata ya miezi 3. Siku hizi matanga ni kila siku, matanga 4 kwa wiki, kwa siku moja. Na watu ambao wanakufa right now ni vijana wadogo. Vijana wadogo wanakufa na hizi matisha the 3D ambao wameletewa. Maspirit zinakamatwa. Akiendesha pikipiki ameinama, amesongesha kiuno nyuma, wakati anaenda hiyo T3D unajua ni haikuangi fitting. Ikifanya hivi, analala kwa kona na pikipiki analala, akilala kona ya 4 ni hivyo amelala. Ticket ahera. Anachukua msichana kanachukua kanaingiza hapa hapa kando. I don't know kama inaonekana, onyesha hao kwa video. Kasichana kanatembea, kameingiza nguo hapa, kamefanya hivi. Kanatembea kiuno, matako inafanya pua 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 kwa village mzima, kwenye town mzima. Kanatembea kamepaka mdomo lipstick, kameweka makucha, kajui hizi stickers zilitoka wapi? Akajui hizi lipstick hizi zilitoka wapi? Kamepaka kala, ukiangalia kwenye uso kanakaa kazungu, ukiangalia mikono imekuwa black Sudanese. Vitu za Freemason zinafanya kazi, na wakati ziko kazini, There is no way utaweza kuavoid. When Freemason is on duty, Mr. Pashwa, Freemason, the Masonic powers, the spirits, when they are haunting the young generation, when they are on duty, they are very tough. I think my spirit is telling me to stop from there. My gods are telling me that.
Okay, so maybe before you go, maybe someone who wants to talk to you, how can they reach you out?
Yes. My name is Mr. Wiseman. Call me on 070605 21 99 +254 0 +254 70605 2199. Call me, text me on WhatsApp and tutakutana tufundishane. Ukiwa na shida yoyote ya kiume, nguvu za kiume, ukiwa na shida yoyote ya mapepo kukusumbua, shida yoyote ambayo inakusumbua, just call me na mimi nitaweza kukusaidia kuavoid hizo shida zote. Shukrani.
Okay, thank you so much for your time.